Wana Simba tunakula raha. Si umemsikia Diamond kaimba party after party, Simba tunakula party.
Si mzawa mzuri.
Sisi hatuambii vitu vya uongo. We leo injinia wa klabu fulani matopeni, mara mwite Arafati, mara aite Wachina wa Mkulanga, mara si aite waandishi nyinyi wa social media, akae Jangwani, mimi najenga uwanja. Umemwona Jayrutty? Bwana Rogasila, respect sana kakaangu. Wanayejenga viwanja duniani kote ni hao wa China. Hakuwaita wa hapa Mkulanga kwamba wa uongo uongo wale, hata kwa 2000 ukifanya nao meeting watu wanaamini unachokifanya ni cha kweli. Kaenda moja kwa moja Guangzhou. Guangzhou ameenda kutupa wana Simba party after party. Wana Simba tunalaa katika lile tu. Baada ya kuona jana, kila mtu Jayrutty kajua kwamba yuko serious na hilo. Watu vikao vingi, mara vikao Zanzibar, mara vikao Jangwani, mara yale magreda ya kusafisha barabara mitaani ameenda pale, mara ameenda kuchimba. Jayrutty kaenda kuonana na wenyewe, tena sio Tanzania, ile China ujue. Kaenda kuzungumza na wale watu, wakija hapa nakuja na vifaa vipya na meli, vikija vinaenda moja kwa moja Bunju Mo Arena Complex kwenda kutengeneza pitch ya wanasimba. Ndio maana wanasimba tunakuwa na party after party. Hata katika usajili, usajili wetu hauna magumashi. So umesajili mchezaji nimepola Simba. Sisi tunasajili mchezaji, tunajua tunamsajili ya mchezaji atusaidie. Leo watu walikuwa wametamba Allan Okello amepola. Simba kaenda kuchukua mtu wa kweli Libasa Gay. Sijui maana yake kwamba watu wanaongopewa, watu waliongopewa Elie Mpanzu achague kutoka kwetu. Simba tuchague aje dirisha dogo au dirisha kubwa. Mwisho wa siku uongo wao umekomea wapi? Elie Mpanzu kasaini wapi? Hiyo ndo party after party. Hiyo naipata Simba tu hiyo.
Sawa, lakini baada ya watu kuona ile post Instagram ya Jayrutty, kuna watu wadau wa soka mbalimbali wakaanza ku majadiliano, si unajua vile vikao, wakasema kama lile gari lilishindwa kutua pande za Msimbazi, unafikiri uwanja utaenda kukamilika?
Jayrutty ana mkataba wa Simba miaka 5. Mpaka sasa hivi si kama katimiza mwaka. Kwenye miaka 5 katika vitu alivyoweka ahadi, basi la klabu kusajili mchezaji ambaye ni vipenzi vya watu. Baada ya hapo atatengeneza uwanja wa Mo Arena Bunju wa watu hata watu 10,000. Leo mpaka leo mwaka bado Jayrutty kamleta Eno Liomba. Kila mwana Simba anapocheza Liomba anafurahi. Kaleta jezi bora ambazo zimevunja rekodi. Kila mwana Simba akivaa jezi anafurahi. Leo ndo kwanza ana miezi 10 isipokuwa 11. Basi alijaja mtu analalamika, huyo sio mwenzetu. Uwanja hujajengwa mtu analalamika, huyo sio mwenzetu. Leo tusubiri Jayrutty kabakiza miezi 6 na ndo tulaumu. Lakini ndo kwanza ana miezi 8 si 9 tu 11. Mimi bado najua Jayrutty atafanya sisi tunachokihitaji.
Wewe unaamini gari litakuja na uwanja utakamilika?
Kila kitu alichokiahidi Jayrutty atafanya. Rogasila yule mwamba wewe. Wewe kawapa watu manani yale maklauni wale wachezaji wa kigeni wote waende kutembelea na kadi za mafuta wanaenda kujaza bure. Huyo mtu wa kawaida huyo. Jayrutty bwana Rogasila. Hivi kuna mwaya asopenda sifa dunia hii? Sasa sisi tuharibikiwa wakati kwani wewe unamwona yule Mwarabu yule au nani? Yule mwaya. Yule lazima atekeleze. Na mimi nimwambie Jayrutty, kila tukilala tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongoze. Kila tukilala tunamwomba Mwenyezi Mungu asimchukue mapema. Tunajua kuna mambo mazuri sana atayaleta. Tuna imani na Jayrutty. Hata kuna watu machawa wanatumwa waende kumharibu yule bwana. Ila sisi tumwambie Jayrutty, tutafanya biashara na yeye na mkataba wake miaka 5 tutautumikia kwa kununua vifaa vyake, na yeye tuna imani uwanja atajenga, tuna imani basi ataleta na kila kitu tutapata raha kupitia kwa Jayrutty. Tumwambie Rogasila kila anapopumua afya yake, basi wana Simba tunamuombea apumue mara 50 zaidi ya mara 20 anazopumua. Mwenyezi Mungu amweke na kila alichoahidi Jayrutty atafanya. Tumwambie Jayrutty aachane na machawa wale wanaempinga na kusema hajafanya. Mkataba na Simba kwa bilioni 38 wa miaka hiyo ndo kwanza ana miezi 11. Miezi 11 kama hiyo katupa raha. Leo hamna mwana Simba asomfurahia yule Eno Liomba.
Leo hamna mwana Simba asofurahia jezi ya Simba. Uwanja haujengwi miezi 6 ndugu zangu. Jayrutty bado ana miaka 4 na something. Uwanja utakuja na basi litakuja. Na mambo mengine atayafanya nje ya utaratibu wa mkataba wake, kwa sababu na yeye ana mahaba na klabu yetu. Na tumwambie Mwenyezi Mungu amweke sana. Mimi nasema Jayrutty hauna baya. Wale wanaokuchukia acha wakuchukie. Vilabu vimeanza 36 hivi. Uongo? Leo bosi kaenda kuwapa magari wachezaji karibia 7 ya kutembelea tu mjini. Yani mchezaji wa Simba hawezi kuwa na mara ka request, mara ku request hamna. Unakalia chuma ya kwako mwenyewe, unachukua kikadi unaenda kuweka mafuta. Hiyo Jayrutty. Leo Jayrutty afanya sisi tunavimba, tunaona logo hiyo mama. Oya, haya huoni logo ya Jayrutty hiyo mpira pesa. Matawi yote tunasema Jayrutty ndo mfalme. Matawi yote Mokola hao ndo matajiri. Mohamed Dewji kapiga kawanyamazisha watu kimya. Wale Mpanzu, wengine Eliza, kuna watu wamejipa Eliza jina. Eliza limebaki kwao, lakini Elie Mpanzu Kibisawala yuko Simba. Leo watu wamebaki na majina ya kike tu akina Eliza, ila Elie Mpanzu Kibisawala mwamba yuko Simba Sports Club, ubaya ubwela mpaka 2028. Haya mambo yote yako Simba. Jayrutty kushirikiana na Mohamed Dewji, hao ni matajiri wa mpira, sio matajiri wa kuongopea watu, sio matajiri wa kuwapa watu supu. Kwani supu bei gani? Ng'ombe imezidi 700,000. Mtu anachinja ng'ombe anawapa watu supu anavimba. Huku hakuna supu. Huku unaingia uwanjani unatoa kiingilio, tajiri anabakiza mchezaji nyota kwenye klabu yenu. Hiyo ndo maana ya taasisi kubwa kama Simba. Kwa hiyo mimi nasema Simba hawajafanya comedy kama nyuma mwiko, kwamba mara uwanja, mara si magreda mabovu yameenda kuwekwa pale Jangwani, mara si wameongea maneno mengi, mara si Wachina wa Mkuranga wameenda wamefanya kikao, sijui mara Wachina wameenda pale. Jayrutty kapanda ndege kaenda Guangzhou kuzungumza na wenyewe wa kutengeneza viwanja wa China. Kaambiwa Simba kwa hadhi yenu uwanja huu unawafaa. Leo watu wanapapatika. Leo sajili ya Elie Mpanzu kuongeza mkataba. Waandishi mshape wa mipango mnaongelea kwamba yule mtoto wa Elilani Mdumani nani yule? Yule nani Kilimugisha sijui. Eti kasajiliwa na Elisi Mavi, hana uwezo huo. Auze viatu, auze soksi, auze mabegi yake, auze na kila kitu chake, yule mtoto hawezi kumuoa. Ile sio timu ya Lofa, ile timu ya tajiri mwenye visima vya mafuta, mkojo wa Mwarabu. Wewe umemshinda Elie Mpanzu, utaenda kumweza yule karibu ana passport ya nchi ya Ulaya, uje kumleta kwenye matope yule. Yule juzi kasaini mkataba miaka 4, ndio kwanza ana miezi 8. Alafu wewe uende kuvunja mkataba wake. Kama Singida unakopa kina Damaro bure, utamweza yule. Usiwaongopewe wanachama wako basi LC. Wanunulie tu ng'ombe wa 700,000 waliokonda, uwape supu. Walipie viwanjani waingie bure, ila sio kutaja mchezaji kama yule mwenye passport ya kwenda Ulaya. Wewe kazi yako kuwachukua kina Dumbia, wakina Ekwa, Duduasha sijui, wakina nani, wachezaji bora kama wakina Innocent Yaula.
Lakini mbele yako na mchezo dhidi ya Wagosi wa Gaya.
Costi, mipango yetu imeenda vizuri. Hilo ndo la kuuliza mama. Mipango yetu na Costi inaenda vizuri. Tukimaliza tunaenda kulamba pale Azam kwa lamba lamba. Wanasema wao wametuzoea, wana kocha mzuri. Basi tukutane Chamazi, lakini tuna shughuli tarehe 2 kule Meja Isamuhyo, uwanja wa nyumbani kwa wazee wa Magwanda. Tuambie Coastal Union tunachohitaji ni pointi. Rangi yao na yetu inafanana. Siku hiyo tunawakataa rasmi. Tunakuwa kwenye dakika 90, sisi tunachohitaji point. Na wale wanalamba, tukutane Azam. Si wamesema wanatupeleka Chamazi, lakini wale wengine wameogopa wamewapeleka Benjamin Mkapa. Tunaenda kukutana nao Chamazi. Winga Libasa Gay, winga Elie Mpanzu, winga Innocent Yaula.
Lakini wamesema na yeye anataka kwenda kujitutumua.
Nani Azam? Coast. Si timu zote zinajitutumua. Zote zinajitutumua. Kama anavyojitutumua Dickson Kibabage, chuma fullback namba 3 ya nchi. Ndio na sisi tunavyojitutumua. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Tukutane tarehe 2 na Coast, tukutane tarehe 5 Chamazi Complex dhidi ya Azam.
Basi nikushukuru sana Shabani.
Nashukuru sana Sports Lady nani? Queen of the pitch. Pitch ya Jayrutty Mo Arena, au sio bwana? So pitch ya matopeni pale kwenye matope ukipita unasikia chura tu. Krrr, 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 machura tu.